Yule hapati goli. Yule labda la offside hapati goli.
Bana, ngoja kwanza bana, ujue tunakwenda kumkosa Aziz Ki.
Umeelewa vizuri?
Aziz Ki anaweza akachukuliwa na timu ya Pyramid ya Misri na imeonyeshwa siku ya mechi bilionea wa Pyramid alienda kumkumbatia, lakini pia akaulizia mkataba wa Aziz Ki upoje ili aweze kumuunganisha na Fiston Kalala Mayele. Kwanza hilo unalizungumziaje?
Sasa kuondoka sio shida. Yaani kuondoka sio shida.
Sio shida.
Mimi Yanga pale hata akiondoka wote. Yaani akiondoka mchezaji wote ile. Yaani sina no, yani sina doubt. Umeelewa vizuri eh? Akiondoka engineer mimi nitakuwa doubt. Umeelewa vizuri? Yaani akiondoka mchezaji wowote Yanga Afrika kwa mimi hapa. Umeelewa eh? Rajabu Yanga ambao mzee wa Kilinge, mtabiri. Umeelewa vizuri eh?
Mtabiri wa Yanga.
Ehe. Akiondoka mtu yoyote, mchezaji yoyote Yanga Afrika. Umeelewa vizuri? Mimi sina no doubt. Yaani aondoke. Umeelewa vizuri?
Na akiondoka Engineer Hersi.
Akiondoka Engineer Hersi mimi nahisi kama nitalala mwezi mzima naumwa. Umeelewa vizuri?
Engineer Hersi ni anafanya vitu gani rafiki yangu mpaka watu wanamtrust hivyo na mzee wa Kilinge unamwamini hivyo kweli?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu nani mwandishi.
Yeye anaweza kagombea siku urais mzee ukashangaa anapita, yani maana mnavyomkubali hivyo urais wa nchi.
Yule hata akigombea urais wa nchi yetu tunamwambia, yani akimaliza Mama Samia. Umeelewa vizuri? Akiona Mama Samia kagombea nafasi yake naye kuja msimu naye kuja, akakaa pale akamaliza miaka yake Mama Samia. Umeelewa vizuri? Akasema mwana engineers wewe CCM njoo huku, umeelewa vizuri? Akaambia bwana kaa pale. Sisi pale hatupigi kula za nani za yani kwamba sio yeye. Kuna kula fulani ambao Nyerere nani rais wetu ambao wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweka hizo kula ile.
Unaweka aliweka ngazi, aliweka boxi.
Umeelewa vizuri? Aliweka hivi.
Boxi.
Ndio yeye. Hapana, hapana mwingine. Umeelewa vizuri? Ndio tunaweka kula hiyo sasa. Sasa wazee wetu sisi walipiga kipindi hiko. Ndio yeye, hapana mwingine.
Yaani ukimkubali umemkubali vile vile.
Kuna nyingine nasema hapana, hapana mwingine. Umeelewa vizuri? Yaani wewe ukiandika hivi, ukiandika hapana, hapana mwingine. Ndio yeye huyo huyo. Umeelewa vizuri eh? Maana yake hizo kula zitakuja tena kwa Engineer Hersi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu gani? Mimi narudi katika pointi yako sasa. Katika mchezaji Aziz Ki. Kuondoka sio shida. Kuondoka sio shida. Habari iliyokuwepo official. Sijui unaelewa vizuri. Kukumbatiana na mtu. Je, yeye Engineer Hersi kakumbatiana na Mayele, kafuatana na Mayele, umeelewa vizuri? Je, anataka kumrudisha? Umeelewa vizuri? Maana yake mimi sina uhakika.
Gazeti la The Champion imeweza kuandika kwamba yule bilionea alituma ile barua kwa Engineer Hersi kwamba bana namhitaji huyo mtu na pia nataka nifahamu mkataba wake ukoje, lakini pia kwa majibu yanavyoonekana yalivyotolewa ni kwamba Engineer Hersi alisema huyu hauzwi.
Sawa. Ndio. Hersi. Ndio.
Saba na hauzwi kwa maana kuna mkataba mwingine ashapewa Aziz Ki, lakini bado hajawekwa official.
Kwani unakumbuka mama yake hapa alikuja? Wakala wake.
Mamake alikuja.
Alikuja, unakumbuka? Akapostiwa hapa kwenye basi nini ikawa nani ile kama tamasha fulani, yani walisema leo tuna jambo letu Yanga. Alafu mama yake anahojiwa pale, si ndio? Sasa ndo pale alipokuja kuwekwa mkataba mwingine. Sisi sio mabwege. Umeelewa vizuri? Engineer sio bwege. Unajua waandishi akili zao yani kama wanakula mtuka. Umeelewa vizuri? Yani kama wanalewa vile. Mimi ninashangaa sana. Kwa sababu gani? Yani usitake, yani yote kutaka mambo ya Yanga wekwe nini? Hadharani. Umeelewa? Unaposema kwamba aliulizia mkataba ndio sijui nini. Haya, mama yake hapa unajua alikuja kufanya nini? Sawa, wakala wake hapa alikuja kama ambayo yani awezi yule akaitwa kutoka huko akaja hapa alafu eti isionekane pale asisainiwe tena Aziz Ki.
Ambaye ni mama
Swala hilo nini? Hakuna, sisi sio mabwege. Umeelewa? Sisi watu wanachimbua chimbua.
kaja kuchukua mpunga.
Kaja kuchukua mpunga na yule Aziz Ki kasaini hizi zile peleka hizi propaganda. Kama tutauza mchezaji ambayo kasaini tayari Yanga Afrika. Ana miaka karibu miwili au mmoja. Umeelewa vizuri? Tutauza mchezaji sio kuondoka bure kwa hiari yetu, kwa sababu hata Mayele tumemuuza kwa hiari yetu kwa pesa nyingi. Umeelewa vizuri? Kuna mawazo unaweza je ukaacha aondoke bure au umuuze. Umeelewa vizuri? Maana yake yote ni ya kwako wewe mwenyewe. Bwana Mayele, maliza hapa uondoke bure unakoenda. Sio shida. Umeelewa vizuri? Bwana Aziz Ki, maliza hapa uondoke, sio shida. Umeelewa vizuri?
Kwa maana hiyo shida ni habari zinatoka hizi official, watu wanavyozipata hizi habari na kueneza official. Unajua engineer wamechongonoa sana vitu vingi, anataka watu waongee. Sasa katika kilabu ambayo imekaa ina uweledi, ina tendakazi ambayo inajielewa ni Yanga Afrika. Ni Yanga Afrika mjomba. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja, Mtina aliyokuwepo pale kanyosha kile idara. Umeelewa? Yule CEO kukaa pale TP Mazembe na kuwapa lile kombe miaka 10 na 12 sijui 13, usione kwamba yule CEO kwamba mjinga. Umeelewa vizuri eh? Kakaa pale kaambia nyinyi acheni na propaganda, acheni maneno, acheni kusifia, acheni nini, acheni nini, acheni kila kitu. Nyinyi tuendelee tufocus jambo moja tu hapa lililokuwepo. Nyamazeni kimya, haya ataongeleka sana. Sasa kila akiongea hakuna kuwajibu. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo kuondoka anaweza akaondoka, anaweza tukamuuza akaja Aziz Ki mwingine. Umeelewa? Kaondoka nani pale? Kaondoka Fei Toto. Kaondoka Bangala. Wakasemaje? Wakasema Yanga inabomoka. Kaja nani pale? Pacome Zouzoua. Umeelewa? Nafasi yao kaja Pacome Zouzoua. Kaondoka Juma Shabani. Oh, Yanga wanaacha hawa kina nani kina Oscar. Umeelewa vizuri? Bonge yule kina Jemedari Saidi hao. Umeelewa? Kina Jeff Freya mabwege mabwege hao. Umeelewa? Maana wale sio riziki. Umeelewa vizuri? Akasema kwamba anaondoka mchezaji mzuri, Yanga wanaacha wachezaji wazuri, inakuwaje? Haya, kaja huyo yao yao huko. Shabani Juma mwenyewe akasome. Hakuna namba 2 hapa Tanzania hapa, namba 2 Tanzania hapa hakuna. Tusitake kuongopeana, hakuna kulinganisha yao yao. Hakuna ambayo mchezaji hapa kulinganisha Maxi. Hakuna mchezaji midfielder kulinganisha Pacome. Hala hakuna hapa. Hapa hakuna. Tusitake hata kuongopeana. Huyo Chama mwenyewe akasome namba kumfikia Pacome. Umeelewa vizuri?
Lakini Chama uliona alichokifanya kule Zambia.
Wale si wa Zambia wenzake si wamepeana hela. Waliofunga magoli nani? Waliofunga magoli huku Zambia na waliofunga magoli ya huku Zambia. Umeelewa vizuri? Yaani yale magoli mimi sitaki hata kusimulia kwanza. Tutaenda huko huko. Umeelewa vizuri eh? Kwa maana hiyo sasa tunarudi hapa. Hapa Aziz Ki akiondoka atakuja Aziz Ki mwingine. Mimi nikwambiaje, aondoke mtu wote pale. Aondoke mtu wote pale. Mchezaji wote aondoke. Mimi sina mashaka naye, engineer yupo. Kama aliwaleta engineer na ataleta tena, kwa sababu engineer hataki wa kununua shilingi 3,000, 4,000, 5,000. Hataki yale nini yale wanaita mafungu. Hataki wachezaji wa mafungu mafungu.
Taki Mazalo.
Anataka ile mchezaji shingapi bei fulani lete huyo, shingapi bei fulani lete huyo, shingapi bei fulani lete huyo. Afu akija hapa utasema oh, Aziz Ki anaondoka. Aende. Umeelewa vizuri eh? Kwani engineer zikasema pale? Kwanza sio jituma hapa Januari kwa jomba yake hata mnempenda. Umeelewa vizuri? Sasa sikwambie huyo kusema kwamba TP nani Piramidi wanamtaka, ina maana tunataka kupata hela, alafu tuanze kuchukia. Tunachukia nini sasa?
Wakati unataka hela.
Wakati sisi tunataka hela. Sisi tunataka hela. Na yani sisi tukisikia mchezaji kaondoka ambao bure, mimi ndo nitamfuata engineer nitamuuliza. Engineer anaondokaje mchezaji bure hapa? Tatizo nini? Mikataba kwani mnapa hapa vipi hapa? Tunashindwa kuingiza pesa, tuingize hata milioni 3. Lakini onekane kwamba tumemuuza. Umeelewa vizuri eh? Maana yake kama anaondoka, anauzwa, hayo yote anayo kwenye kamati ya utendaji sawa, na kushirikiana na benchi la ufundi. Kama benchi la ufundi anasema mimi bado namhitaji Aziz Ki, wale pale hawana doubt. Umeelewa vizuri? Atabaki. Kama benchi la ufundi anasema sawa, kama unataka kumuuza, sababu hawezi kuuza bila kushirikiana na benchi la ufundi. Umeelewa vizuri? Huwezi kuuza silaha ambayo mimi ninaitegemea, alafu wewe ukauza, alafu baadaye unaniambia mimi nataka ubingwa.
Nataka ubingwa.
Umeelewa?
Lazima shirikiane.
Ehe. Kwa maana hiyo yote kwa yote sasa, kama hiyo habari ipo, hao wanachukua propaganda zao sawa. Kama habari official ninayojua mimi najua yule mwamba kasaini miaka pale, kaongeza miaka tena yule mwamba, mimi naamini kasaini miaka kwa habari zilizopata mimi mzee wa Kilinge, kwamba katika utathmini ambayo ninayojua kusema nimeingia na nimetathmini na nimeelewa kwamba mzee Aziz Ki tunamuuza sisi, hatuna shida. Sisi hatuna shida, auzwe tuingize pesa tupate pesa. Ila propaganda ambazo zilizokuwepo hizi ambazo za kusema sijui nini sijui nini sijui kufanyaje, mimi najua Aziz Ki kasaini. Mimi hapa mzee wa Kilinge, mimi hapa mtu aniangalie hivi hivi, mimi ninajua Aziz Ki kamwaga wino pale.
Mama kaenda na mpunga.
Umeelewa vizuri ehe. Ila Yanga hawataki kuposti kutangaza kwamba tumemsainisha. Hivi wewe kwa akili haraka haraka, yani Aziz Ki endelee kucheza tu mpaka msimu uishe tu. Yaani kwa akili yani chambuzi tu mpumbavu watu akae Jemedari sijui Jeff Freya sijui na huyu mwingine nani sijui namuita nani sijui mimi hata yani hata simjui nani anamuita mpumbavu mpumbavu. Kwa maana hiyo akae Yanga iwe anacheza mpira tu, anacheza mpira tu, anacheza Aziz Ki mpaka mpini ngongole.
Mchezaji hajasaini pale, mchezaji mkubwa kama yule, na mwaka huu kauwasha moto namna ile.
Alipiga pasi mnyoko hiyo akafunga.
Haijawahi kupiga ile pasi, alipiga Ronaldo na Zidane mwenyewe huko Ulaya huko. Umeelewa vizuri?
Bana, Alafu kuna pasi zilipigwa hapa, pasi 14 bila mpinzani kugusa mpira.
Akafunga Mane.
Yaani pasi lula 14.
Sasa mimi nimetazama na leo pale. Leo pale zitapigwa pasi 20 alafu mtu aguse mpira. Wewe sikiliza ikipu hii. Itapigwa pasi 20 pale ambayo wakati tayari wameshafungwa tayari, alafu itapigwa pasi, watatafuta mpira pale na tochi na wauoni. Umeelewa?